Kwake. Bila ya uoga walionyesha msimamo wao, mfalme kwa ghadhabu kubwa aliamuru waletwe kwake. Bila ya uoga walionyesha msimamo wao.
Niliwahi kufanya mambo ya uvuvi kipindi hiki. Sasa kuna samaki unamkuta unamkamata ni mkubwa kabisa, lakini unaona kabisa ameliwa mkia na ile alama ilishapona, lakini alishaliwa, ila alikuwa bado anaishi kwenye maji. Sasa inakupa picha kwamba kumbe kwenye maji wale viumbe samaki nao wana maadui. Niwahi kufuga samaki pia. Kwa hiyo mtaalamu aliniambia hivi, ukitaka samaki kwa mfano kambale wakue kwa haraka, changanya na pelege. Kwa pelege wanapozaliana, kambale ndio anafanya kitoweo. Na anapofanya kitoweo anaendelea kuwa mkubwa. Kwa unakuta kwa muda mfupi tu ameshakuwa mkubwa kwa sababu kitoweo kipo mule mule. Lakini pamoja na kufanya vile, bado kuna samaki waliendelea kuishi. Yaani wanajua tuna maadui, wengine wakizubaa kweli wanapigwa, wanaliwa. Lakini wale wanaokazana kujitetea wanaendelea kuwa salama mpaka wanakuwa wakubwa, unakuja kuwatoa. Sasa unapoondoka kwenye neema, maana yake ni kwamba sawa na samaki ametoka kwenye maji, kwamba hizi adha hizi, yaani unaweza kukutana na mambo magumu kuliko yale uliyokutana nayo kule ulikokuwa. Kwa hiyo ni vizuri ukatulia kwenye hii neema. Hata kama unaona kuna vikwazo, unaona kabisa hapa kuna majeraha, kuna namna naweza nikajeruhiwa, kuna vitu ambavyo nakutana navyo, vita vikali. Wewe maadamu uko kwenye neema, bado neema ya Mungu inaweza ikakusaidia kushinda kuliko ukiacha hiyo neema. Kwa hiyo shetani anasubiri kwa hamu kwamba ni nani anataka kuporochoka atoke kwenye neema ili mimi nimmalize. Kwa hiyo hayo unayoyaona, vikwazo unavyoweza kukutana navyo kwa sasa vinaonekana ni vikubwa, vinaonekana vya moto, vinaonekana vinaumiza, kwa sababu hujui kwamba nikitoka hapa nitakutana na vitu vikubwa zaidi, kwa sababu kinachoonekana ni hicho ndicho kinachoonekana ni kikubwa zaidi. Lakini nakuhakikishia kwamba ukiwa ndani ya neema inakupa wewe kushinda. Lakini unapotoka nje ya neema, maana yake ni kwamba unajitengenezea hatari. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo kutusaidia kushinda. Na unaposikia kushinda, lazima uwepo upinzani. Kama hakuna upinzani, hakuna ushindi. Upo ushindi kwa sababu upinzani upo. Na huu ushindi umewekwa kwa ajili ya huyu anayeshindana, kwa ajili ya huyu anayetambua neema, kwa ajili ya huyu anayejua kwamba Mungu ni nani. Kwa lazima tuangalie kwamba neema hii isipungue. Sababu inapopungua kutakuwa na matukio mengi yasiyofahamu. Kutakuwa na mambo mengi yanayoendelea ambayo hayaleti utukufu wa Mungu. Lakini Yohana 1:12 anasema pia pale kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminiwa jina lake. Neema hii ambayo Waisraeli waliikataa, tukaipokea sisi wa mataifa mengi. Anasema tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminiwa jina lake. Kwa hiyo unapewa haki. Neema inatoa msamaha wa adhabu ya mauti bure kwa mwenye dhambi. Kolosai 2:14, kwamba tunapomkosea Mungu, tulipomkosea Mungu tulipaswa kupata adhabu, tulipaswa kupewa adhabu kama waasi, lakini neema ya Mungu ikatupa msamaha. Kwa hiyo ile adhabu ikawa haipo tena juu yetu. Ni jambo lingine, inatupa mpenyo wa kuingia mahali Ambapo hatukustahili. Tunasoma hata habari za kina Daudi, kina Yusufu, tunaona. Ukiangalia habari za Daudi alikotoka, anakuja kuwa mfalme, ni vitu viwili tofauti. Lakini hii ilikuwa ni kazi ya neema. Kwa unapopiga picha ya maisha ya Daudi, unapata picha ya uzito wa neema au nguvu ya neema ilivyo. Kwamba neema inaweza kumtoa mtu mahali fulani pasipotambuliwa, mahali fulani penye unyonge, mahali fulani palipodharauliwa. Neema ya Mungu inaweza kumtoa yule mtu ikamfanya aende viwango vingine, akawa mtu mwingine. Kwa neema ya Mungu inapoamua kwamba huyu mtu anatakiwa atendewe jambo fulani, hii nguvu ya neema, hilo jambo likitaka kufanyika juu yako, kama Mungu ameshataka kwamba huyu mtu kwa kuwa amekaa kwenye neema yangu, sasa nataka nimpandishe viwango vingine, nataka nikwambie, haangalii historia yako. Yeye anatengeneza mazingira. Akitengeneza mazingira, utashangaa tu. Unaambia Bwana kumekucha. Yaani pa maisha yanabadilika. Alafu watu watafuta, huyu kasoma wapi? Mbona hatuna ndio mambo yameshakuwa hivyo. Kwa hiyo neema ya Mungu ina nguvu pengine kuliko hata ikulu ya rais. Kwa sababu kama ingekuwa haina nguvu kuliko ikulu, akina Daudi wale kwa vigezo vyao ile neema isingewafikisha pale. Kwa sababu watu wa kule ikulu wana vigezo, wanadamu kuna vitu wanaangalia ili mtu akae kwenye nafasi wanayotaka. Kuna vitu vinavyoangaliwa. Lakini neema ya Mungu ina nguvu. Haiangalii historia ya maisha ya mtu kama Mungu ametaka kufanya jambo. Nikisema hivi simaanishi kwamba wanaosoma wasisome. Mkazane kusoma, kwa sababu ukipata nafasi hiyo alafu kaichezea kwa makusudi, hapo utamlaumu Mungu. Naongelea nguvu ya neema, jinsi inavyoweza kufanya mabadiliko kwa maisha ya mtu aliyekaa kwenye neema. Inatukutanisha na watu ambao hatukustahili kwa ajili ya maisha yetu. Kwa ajili ya maisha yetu. Ndio maana kuna watu ambao maisha yao yameinuliwa, maisha yao yako vizuri. Ukimuuliza yeye mwenyewe anakiri, anasema hii ni neema tu ya Mungu. Nilipokuwa namuita Bwana, nilipokuwa nimekaa kwenye neema ya Mungu, namlilia Bwana kwamba Mungu, neema yako najua inaweza kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yako. Kuna mambo Mungu anaweza kaamua kwa ajili ya maisha yako, uyapokee, ujue ni neema ya Bwana iko kazini. Na wewe ikubali. Siku moja tukiwa pale Mbeya, kuna sehemu tuliitwa, kulikuwa na tukio fulani hivi. Sasa yule ndugu ana ndugu zake, ilikuwa inahusisha watu wengi wengi, wasomi, sio wasomi wasomi, maana kuna wasomi wasomi na wasomi. Sasa akanialika twende. Kwa hiyo ananialika yule rafiki yangu, tunaenda. Sasa mimi nilivyofikiria na nilivyokuta mazingira tofauti, nikajua tu ni shughuli, ni issue tu ya kawaida, yani kwamba unaenda tu pale, una keti, unasikiza kinachoendelea, unarudi. Lakini nafika pale nikakuta kuna gari nyingi zimepaki pale, alafu humo ndani watu wametulia wanatusubiri. Unafika tembea kihehe tena hapo. Yaani kama unatembea kihehe. Kwa hiyo nafika basi tulikuwa tunafanya tunawasubiri. Kwa hiyo na mimi sikuona papara. Sasa najua hawa jamaa ni wasomi, kwa hiyo nitakuwa ni mtulivu. Sasa kujibu maswali ambayo hujaulizwa. Unataka Unajua nini kilitokea? Nitafute